Shirikisho linaendelea hii leo huku Pyramid akimkaribisha Raja Casablanca ikiwa ni dakika ya 26. Pyramid amefungwa goli moja na Raja Casablanca, goli lililofungwa na Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni dakika ya 15 ya mchezo, na huku mchezo ukiwa unaendelea ikiwa ni dakika ya 25. Katika kundi hili la D, Raja Casablanca anaongoza ambapo leo akishinda atakuwa na pointi 12 na Pyramid akiwa na pointi 6. Nkana FC ambaye leo amecheza akiwa na Namungo amemfunga goli moja akiwa na pointi 6 na Namungo ndiye anayeburuza mkia katika kundi hili, kundi D la kombe la shirikisho kuelekea hatua ya robo fainali. Na mpaka mchezo ukiisha, Raja Casablanca ndiye atakaye anaongoza kundi hili na akiwa anaweza kukamilisha na akiwa ni mchezo wake wa 4 toka kundi hili ikiwa linaendelea, lakini tunaona Namungo ndo safari imewadia tena na pointi hata moja, na Pyramid ndiye anashika nafasi ya pili akifuatiwa na Nkana. Na
Mechi ya mwisho ya Pyramid ya Casablanca, Raja Casablanca aliweza kufunga Pyramid goli 2-0, ambapo Raja Casablanca anaonekana ndiye mbabe katika kundi D, ambapo ameweza kuzifunga timu hizi zote ambazo zilizoweza kukutana nazo. Kwa hiyo hii ikiwa ni dakika ya 38 ya mchezo katika kipindi cha kwanza, Raja Casablanca anaongoza goli moja ambayo goli lilipatikana ndani ya dakika ya 15 ya mchezo. Ngoma ndiye aliweza kushinda goli hili. Kuelekea mapumziko, Raja Casablanca anaandika goli la pili dakika 42, goli lililofungwa na Ben Malango. Na kutoka kipindi cha kwanza cha dakika 45 kipindi cha kwanza kuisha, Raja Casablanca anaongoza goli 2-0 huku Pyramid akiwa amepata goli bila. Na dakika 15 Fabrice Luamba Ngoma ndiye aliweza kuongoza goli hilo na kuifikisha Raja Casablanca na katika uongozi wa goli moja. Na dakika 42 ya mchezo Ben Malango pia aliweza kuizamisha Pyramid katika kipindi cha kwanza goli la pili, huku ubao ukiwa unasomwa Raja Casablanca goli 2, Pyramid goli 0, ambapo hajaweza kupata kitu chochote. Na ili usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.